Karibuni wasikilizaji wangu tena katika hii channel yangu YouTube. Kwa majina naitwa Zidora Ndijunwa Elias. Nawakaribisheni tena na kuwapongezeni sana kwa kuendelea kufuatilia hii channel hapo YouTube. Kwa sasa hivi naomba kuongelea swala la kuchapa kazi. Kuchapa kazi zile ambazo ni zina utukufu mbele za Mungu. Kuna kazi ziko nyingi mbalimbali. Kuna wengine wanajitahidi, wako wanachapa kazi lakini ni za shetani. Kwa mfano watu wengine wanaenda analewa, analala, hizo ni za shetani na zingine zingine ambazo mnazifahamu. Hapa naongelea kazi ambazo kwa mfano hizi ambazo Mungu ameziruhusu tufanye kwa kumletea utukufu. Utukufu wa Mungu ukashuka ili Mungu tukamtukuza. Kwa mfano kuna vijana. Kuna vijana, nitaanzia kwa vijana. Kuna vijana ambao ana nguvu lakini hawezi kushughulika. Yuko anatembea tu, anatembea tu, anatoka, lakini atasema mimi ni maskini, nguvu anazo. Labda nyumbani kwao kuna kaardhi lakini hataki kutengeneza hata kamchicha, akaweka kabeji, akaweka nini, akaweka wahaya tunasema ndongo nini, chochote chochote kile, akaja kuuza sokoni akapata pesa. Lakini atasema Mungu amenisahau, Mungu amenisahau. Kumbe yeye hajalima, hajashughulika. Lakini nawatia moyo, sijawachukia, na halafu nawatia moyo sana. Endeleeni kujitahidi, fanya kile kidogo ulichonacho kitakuzalishia na Mungu atapata utukufu, kwa sababu hautamwaibisha Mungu kuonekana wewe ni kijana unazurura tu, huna shughuli, yani mwisho utaiba, utakula nini? Hata kina mama, naongelea watu wote wote sasa kwa jumla, kina mama, kina baba, vijana hao wote wa kike na wa kiume, wazee nao wana shughuli zao ambazo wanazifanya za uzee. Wazee nao ni heshima sana, tumebarikiwa tuna na wazee ndio wanaotufundisha pia tulimeje au tufugeje au tufanye shughuli gani namna gani, namna hii namna hii, wanangu wanangu, haya fanya hivi, ndio wanaotufanikisha. Wazee ongereni na nyie, tunashukuruni sana. Ninachoongelea watu kushughulika, kile kidogo ulichonacho anza na hicho hicho. Nenda hata kwa jirani, omba hata 2000, anakupa mtaji. Unaweza kuanza hata kuuza hata karanga hizi kidogo kidogo kama watoto. Na wapongeze sana watoto hawa wanaouza karanga, nao wamejitahidi kwa jinsi mitaji walionayo, wamejitahidi kuonyesha nguvu za kushughulika. Hapo anaweza mtu kampata ka 2000 ukamwongezea. Ndo mfano mzuri hao nimetoa. Lakini pia kuna watu wanaweza kufanya vitu vikubwa kama Mungu. Mungu amebariki watu kwa vitu mbalimbali. Kuna vidogo, kuna wakatikati, kuna wengine wanafanya makubwa mazuri ya kumtukuza Mungu. Na wale wenye kufanya makubwa endeleeni kufanya, tuendelee kufanya. Na mimi natamani kufanya makubwa zaidi yanayompendezesha Mungu. Na watieni moyo, hata yule ambaye hajaanza kushughulika atashughulika, lakini naomba tuanze kushughulika. Tusikae tu hivi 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 afu unasema Mungu hajaniona, unasema mimi ni maskini na nguvu unazo, lakini Mungu awatieni nguvu sana, na nitaendelea na mimi kuwaombea. Mungu awasaidie, kila mtu ashughulike, afanye yale ya kumtukuza Mungu. Tutumie nguvu tulizonazo, tuzalishe ili tusimwaibishe Mungu, kwa sababu unapokuja kuwa maskini una nguvu, tunamwaibisha Mungu. Unakuwa hapo unamwaibisha Mungu. Nguvu alikupa, akili unazo, mtaji nao upo, ule mdogo, anza na huo huo. Mungu atakuongezea. Msikate tamaa jamani, wasikilizaji wangu, na watieni moyo, tushughulike, watu wote tushughulike. Amen. Mbarikiwe sana, endeleeni kusikiliza hii channel YouTube kwa majina ya Zidora Ndijunwa Elias. Amen. Mkaribini sana kwenye channel na karibisheni sana.
Rudia amen, karibuni sana.
Amen. Karibuni sana kwenye channel yangu hapa YouTube, majina Zidora Ndijunwa Elias. Na naomba msubscribe na naomba muendelee kuwatumia hata wengine majina, hata kama yuko mbali Marekani huko, tuma tu majina haya matatu, aende YouTube pale atafungua kura atanena, kwa sababu mimi niko kimataifa, niko kiulimwengu, siko eti Kagera tu, niko dunia nzima. Karibuni sana jamani, karibuni sana. Amen.
Karibuni tena wasikilizaji wangu katika hii channel yangu YouTube. Kwa majina naitwa Zidora. Naacha nafasi kidogo Ndijunwa, naacha kidogo nafasi Elias. Nimerudi tena kuwashukuru kwa mara nyingine. Tuko katika kipindi cha Enenda na Bwana, na watu wengine hawajafahamu hii channel, lakini naomba mtaendelea kufuatilia hapo YouTube. Nimekuja kwa mada nyingine ambayo ninaendelea kuwakumbusheni katika ile kumwimbia Bwana sifa. Kuna sifa na za kuabudu. Kuna nyimbo za sifa na za kuabudu. Zile za sifa ni zile za kuimba, unachangamka sana sana, unamwimbia Bwana popote ulipo. Na zile za kuabudu unaimba taratibu taratibu, unamwimbia Bwana, unazama. Kuna watu wanapiga watu vita kwamba oh, usicheze, usiamshe mikono, usifanyeje, usifanye hivi, usifanye hivi. Hivyo ndio Bwana anataka, kuchangamka ndio kuzuri. Na halafu katika kuhubiri, Mungu anapita katika sifa. Sifa ndio ambazo zinampamba Mungu, ndio anashuka. Unapomwimbia Mungu, unamkaribisha Mungu, anakuwa karibu sana na ndipo anashuka. Daudi alimwimbia Bwana mpaka nguo zikadondoka. Sio kwamba alivua akakaa uchi, alikuwa amevaa lakini zingine zikadondoka kwa sababu ya furaha sana, na Bwana alimfurahia Daudi. Fungueni Biblia mkaangalie pale. Yaani jamani, kuna watu wanapiga watu vita, eti msichangamke. Ukiingia ukakaa tu du edu edu hii Wahaya wanasema edu. Yaani ni mbaya sana. Mungu hawezi kushuka. Hata kama unaomba kitu hauwezi ukakipata kwa sababu Mungu hajachangamka pale kushuka kupitia katika ile sifa. Ndio maana tunaimba nyimbo za kuabudu, ndio maana tunaimba nyimbo za sifa za kuchangamka, ili kusudi Mungu ashuka, asikilize ile shida yako ulionayo. Na kuimba ni popote pale ulipo, uwe shambani, uwe safarini, uwe kwenye ndege hapo tunaongelea safarini, uwe kwa bodaboda, unatembea kwa bodaboda, uwe unatembea kwa gari, usafiri, vyombo ni vingi sana. Watu ukuchangamka ndio kunasaidia. Kuna watu wanasababisha magonjwa. Tunaweza tukasema magonjwa ni mengi, sio lazima ukaugua kidonda, sio lazima ukaugua sijui malaria. Magonjwa pia na huzuni ni ugonjwa. Kuna watu makanisani unakuta mtu anasababisha kusababisha wengine wawe na huzuni. Unapoingia bila kucheza, bila kuchangamka, Mungu hawezi kushuka pale, hawezi. Utakaa tu, watu wanaingia walivyoingia na shida zao na watatoka na shida zao. Naomba, nimekuja kuhimiza watu kuimba makanisani, kuimba popote ulipo, changamka, changamka. Alafu unapoimba pia hauzeeki haraka, unaishi vizuri, unakula lishe yako nzuri ya asilia. Pia na kuimba na kuchangamka ni mazoezi, na kuletea afya nzuri katika mwili wako. Unaishi, unaweza kuwa na miaka hata 100 ukaonekana kama kijana wa miaka 40. Pia hiyo inachangia kuchangamka. Jipe raha. Watu wanakutukana unapopita umevaa vizuri, wanakutemea mate kwa sababu ya wivu. Wewe jipe raha, usiangalie watu, na ndio utaishi vizuri, na Mungu aliyeko juu atakuongezea tena, atakunyunyizia kwa sababu unamburudisha. Imba sifa, imba sifa, imba sifa, changamka kanisani, fanya hivi, amsha mikono, mwimbie Bwana, ruka ruka, ruka ruka, mwimbie Bwana, ruka ruka, mwimbie Bwana wakati unaimba. Natoa mfano, mnasikia? Yaani watazamaji wangu, jipeni raha. Unakuta mtu anamnyong'onyea, kumbe wakati mwingine anakaa tu hivi hivi hivi, yuko anatembea hivi tu. Unapokuwa namna ile, unakuwa na mawazo mengi, msongo wa mawazo. Hiyo inachangia kwa kuto kuchangamka. Watu watakuuzi, lakini wewe jipe raha, mwimbie Bwana. Raha si raha zile zingine mbaya. Mwimbie Bwana, utapata raha, utapata raha hata afya yako. Jamani, mimi nasisitiza kwa kumalizia. Kwa kumalizia, wasikilizaji wangu, msisikilize watu wanaowaambia kwamba msiimbe. Mko kanisani, mnakuja na shida zenu, mtu umekaa eti umenyamaza tu hivi, umenyamaza tu. Shida hiyo haiwezi kaisha, haiwezi katoka kama hujamwimbia Bwana. Sifa za kuabudu na kusifu ndio zinazomshusha Mungu, akashuka pale ulipo, akakusaidia matatizo yako yote. Matatizo ni mengi sana, nishasema tangia mwanzo, ni mengi mno, sio lazima eti ugonjwa, kidonda. Hapana, watu wana matatizo kwenye ndoa, watu wana matatizo kwenye biashara, watu wana changamoto kwenye familia, watu wana matatizo mbalimbali, mnajua hata nyewe wenyewe, nilishasema tangia mwanzo, kila mtu anajua. Lakini nawatieni pia moyo, msikate tamaa, mwamini Mungu. Lakini unapokuwa unamwimbia sifa, sifa, imba popote ulipocheza, changamka, jipe raha. Na nilishasema kuna watu wanakatisha wengine tamaa, msiwaangalie, msiwaangalie wanaowakatisheni tamaa jamani, na wako wengi, wako wengi mno. Songa mbele, songa mbele, imba, mwimbie Bwana wakati tatizo lako linatakiwa Mungu atakupa ufumbuzi, anaweza akakupa mtu akakusaidia.
Mungu anapitia kwa watu. Mungu tunaye hata hapa tulipo, lakini yeye anatumia watu, wanashuka, wanakusaidia shida yako. Lakini unapokuwa umechangamka, imba sifa, usikate tamaa, changamka kabisa, jipe raha, mwimbie Bwana. Amen. Mbarikiwe sana, karibuni sana, muendelee kusikiliza kipindi cha Enenda na Bwana. Nendeni YouTube kwa majina ya Zidora Ndijunwa Elias. Karibuni sana jamani, waambieni hata wengine ambao hawajajua watumie zile namba zenu mlizonazo za WhatsApp za magrupu kwa majina haya, hata kama yuko Marekani, hata yuko wapi, akabonyeza Zidora YouTube pale Ndijunwa Elias, atapata mambo yangu yote, yatambariki sana jamani. Mimi yani nawabariki sana, Mungu atawabariki sana. Naombeni muendelee kusikiliza mambo yangu niliyaweka mle, lakini ni mambo ya Mungu mwenyewe pale YouTube kwa majina ya Zidora Ndijunwa Elias. Mbarikiwe sana, changamkeni, jipeni raha, hamtazeeka hata haraka. Kuleni lishe ya asilia, kunywa maji, kula mboga mboga za majani, vitu vyote, vyakula vyote vya asilia. Msimsahau Mungu, changamkeni. Ukichanganya hivyo vyote utaishi muda mrefu sana usiotarajia. Amen.